Hapa ni banda la taasisi yetu hapa Sabasaba, maonyesho ya Sabasaba 2023, na tupo hapa tukiwa tunatoa huduma mbalimbali. Kwanza kabisa ni kuweza kuelimisha wateja wetu kuhusu magonjwa ya moyo, lakini vile vile tunatoa huduma zingine ambazo ni pamoja na kutoa huduma ya lishe. Tunatoa vile vile, tunafanya vipimo kwa ajili ya kupima moyo, ambapo kwa hapa tunafanya kipimo ambacho kinaitwa echocardiography ambacho ni kipimo cha kuangalia moyo upo katika hali gani. Lakini vile tunafanya kipimo cha ECG ambacho kinaangalia mfumo wa umeme katika moyo. Lakini vile tuna mtaalamu ambaye anatoa ushauri kuhusu swala la lishe. Lakini vile vile tunafanya vipimo vya kuangalia cholesterol ambao ni mafuta kwenye damu, pamoja na kuangalia sukari, wingi wa sukari kwenye damu pamoja na figo. Lakini vile vile tunaelimisha watu ambao wanatembelea hapa ni namna gani ya kujikinga na magonjwa ya moyo, ambapo ni pamoja na kuzingatia aina gani ya vyakula ambavyo wanatakiwa wale ambavyo ni rafiki kwa afya kwa ishu ya moyo. Lakini vile tunatoa huduma elimu ni namna gani wateja wetu wanaweza kuishi katika ile mtindo wa maisha au lifestyle ambayo inakuwa ni rafiki kwa haya magonjwa ya moyo.
Magonjwa haya ya moyo kwa tafiti zinazoendelea kufanyika zinaonyesha kwamba kutokuwa na ulaji sahihi, kutokufanya mazoezi, lakini pia matumizi makubwa sana ya sukari na mafuta imekuwa ni kichocheo kikubwa zaidi cha kuongeza nafasi ya kupata magonjwa ya moyo na shinikizo la juu la damu mapema. Hivyo tunashauri jamii kwa ujumla na ndugu ambao wanakaa na wagonjwa wenye hizi changamoto kuendelea kuzingatia ulaji sahihi. Tuhakikishe kila tunapokula sahani yetu iwe na mboga mboga za majani, lakini pia pasikosekane matunda, na kwenye matunda huwa tunashauri matunda yatumike kama yalivyo, kwa sababu tunapotengeneza juice ni pale inapompelekea mtu tena kutaka kuongeza sukari kwenye ule mchanganyiko wake ili aweze kupata ladha. Kwa hiyo matunda yatumike kama yalivyo, lakini pia kuzingatia aina ya protini ambazo tunatumia. Tunashauri bora zaidi protini zinazotokana na mimea na kupunguza protini inayotokana na wanyama. Lakini pia mafuta yanayotumika kuandaa vyakula vyetu basi mara nyingi iwe ni mafuta yenye asili ya mimea, kwa sababu tafiti zinaonyesha angalau aina hii ya mafuta yanakinga moyo na mishipa ya damu, lakini pia yanapunguza nafasi ya kupata shida za cholesterol.